Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Ni aibu sana wakati mimi kama kijana barubaru na sasa ya kwamba naweza chagua mtu kwa sababu ya salamu. Ni aibu. Ni aibu. Iwapo kuna wangekuwa wanalipa karo ya shule, hawangekuwa na behave vile wana behave. Lakini wasamee kwa sababu hawana gharama ya karo ya shule. Ndugu zangu wa Kenya, kuna mada tuleta hapa, mada ya sport. Na hii inagusa Mluya na Mjaluo na Mkisii. Na mnakwepa. Mnaongea tu vitu zenye haina faida. Football Kenya inadhalilishwa kwa sababu kuna watu wana sabotage Mluya, Mjaluo, Mkisii, Mpwani. Tulia, tulia ndugu yangu, tulia, wacha mambo ya bodaboda. Kuna watu wana sabotage mambo ya football kwa sababu gani? Hawataki Mjaluo na Mluya kuinuka na Mkisii kwa ajili ya mambo ya football. Umejiuliza kwa nini athletic riadha inanawiri Kenya? Na ikifika wakati huu wanalakiwa, wanapelekwa Ikulu, wanapewa mashamba, wanapewa kila kitu. Why football? Umejiuliza? Why? Kwa sababu kuna watu wanataka kudhalilisha Mluya na Mjaluo. Hao hawafai kuinuka. Wanafaa tu kukaa hapo chini. Sisi tukuwe tu watumwa, tukuwe tu wajinga. Ndugu zangu, lazima tuinuke kama jamii, kwa sababu hatuwezi ruhusu mambo ya football kudhalilishwa, mambo ya mchezo ya miguu, mpira ya kandanda, mambo ya basketball, volleyball, mambo ya rugby. Ndugu zangu, Kenya ilikuwa inatambulika na masuala ya riadha, rugby, football during Moi regime. But tangu Moi aende, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Uhuru Kenyatta, tumekuwa na Ruto. Nataka niujiulize kitu moja. Watu wa Rais William Ruto ametoa pesa, amepeana kwa wachezaji. Tafadhali nywele sauce. Tafadhali. Tafadhali. Tafadhali mwachane na Dennis, tafadhali. Mjiulize kitu kimoja. Nataka mjiulize kitu kimoja.
Wewe bwana.
Hebu mjiulize masuala ya mchezo ya football. Kama Gor Mahia, FC Leopard. Hebu linganisha FC Leopard. Uweke FC Leopard na kiwango ya Azam Tanzania.
Wawuku mjarito ni.
Then ujiulize tena, uchukue FC Gor Mahia Kogalo.
Mayenga.
Uweke na Simba Sport Club. Uangalie dalili yao na ile miaka Gor Mahia alikuwa anasimika barani East Africa. Hebu angalia ndugu zangu sasa hivi. Hebu angalia siku za Omosh tafadhali.
Order, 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 order.
Anamwambia hivi.
Omosh.
Simwambii kitu mbaya.
Omosh. Ongea na yeye kama ikubali kuingia kwa serikali uingize kwa serikali.
Orwakna bwana serikali, yule serikali.
Omosh tafadhali.
Alisalimia president.
Omosh kwa serious.
Anataka watu waingie serikali.
Nataka kusema hivi. Hii mambo ambayo tunataka kuzungumzia ni jambo kama hii. Kwa sababu wakati huo ukiangalia Afrika Mashariki ilikuwa ni Kogalo. Ndio ilikuwa nawika during Moi. But why Gor Mahia haonekani kwa hii katika kwenye limelight mambo ya football? Mbona haionekani? Mbona? But during the late rais wa pili Moi, Gor Mahia alikuwa anavuma.
Hakuna.
Akabeba Mandela Cup, ndugu yangu. Haukuwa unajua Mandela Cup kweli wewe?
Musa
Mr. Mosh, order, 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 order.
Unajua Mandela Cup?
Order.
Mos ya.
Unajua sawa.
Gatino mos.
Ndugu zangu, lazima tukue serious na maisha yetu kama vijana.
Ino kidogo Maruto.
Omosh wana hawa hakuna mahali Ruto anaweza peleka Wajaluo na Waluya.
Iko. Iko.
So tulia tu utatuambia.
Nitie bwana.
Tulia.
Anakuwa na Raila.
Tulia. So Ruto ni Raila Odinga. Ruto ni Raila. William Ruto ni Raila Odinga.
Ndio kwa ingono.
Ndugu zangu,
Order, order, order.
mambo ya mchezo ya miguu football.
Why riadha inanawiri? Wanapewa laki mingi, pesa inawekwa hapo, but football wanakanyaga kwa sababu ni Mjaluo ako ndani, Mluya ako ndani, Mkisii ako ndani, Mpwani ako ndani. Inakanyagiwa.
Kwa nini?
My friend, ukiangalia kama hizi kampuni zote ambayo ina support Gor Mahia, ina sponsor AFC Leopards, inawekwa tax ili wasisupport nini hizi nini.
Mjukuu, niko na swali.
Ah, wewe hapa kuna swali wewe.
Wacha niulize.
Bwana ukionga na usingoto.
Wacha nauliza tu swali ni nini?
Sababu ya Raila.
Kwa nini Ke?
Wacha ulize swali, uliza swali.
Ah, wacha ulize kesho basi. Leo tuko busy.
Hii ni swali tu kidogo.
Uliza kesho. Kesho.
Mpe nafasi, mpe nafasi bwana.
Mjukuu ana complain maneno ya football. Baba yenyu
Wewe wacha okay, wacha ulize.
Hata hiyo siulize. Baba yenyu amekwanga kwa hii serikali ya Mwai Kibaki, ya Uhuru Kenyatta, saa hii ni ya William Kipchirchir Ruto.
De mjukuu chiko ite nika iwo kumra ilo chiko ite doling.
Order.
Kwa nini
Berne marach. Berne mabor.
baba yenyu
Kendo kuma wuoyo berne.
Wewe wacha.
niongee?
Mjukuu mrani wuo
Wacha malize bwana.
Wacha.
yawa.
Kwa nini baba yenyu asaidii hizi matimu au Waluya wanacheza mpira, Wajaluo na Wapwani, na baba yenyu anacollecting kura huko?
Berne. Ne kaka ng'iye. Gino berne mjukuu mipenjo mjukuu berne marach.
Kwani asaidii?
Ndugu zangu vijana, kama tunakuwa na vijana kama hawa, hakuna mahali Kenya inaenda.
Wewe amefura kama kupe.
Ni wapi Raila Odinga amekula kiapo kama rais wa Jamhuri wa Kenya?
Hakuna.
Na ni bajeti gani Raila Odinga ako nayo ambayo anasaidia naye klabu ya Kenya? Kama EF ngoja,
Alikula tu ya people president.
Yako na finance.
EFC, ngoja. AFC Leopards, kama kuna mtu anatoanga harambee pesa mingi ni Mheshimiwa Raila Odinga.
Aguma ng'ang'a.
Si anasaidia FC ama saidia FC?
Hata gari ya Savana FC ni Raila amenunua.
Aguma kuli kibudi. Ah.
Ndio.
Na wakisi wanatupiga.
Ngoja.
Mama kana kone wadho mgari no kara.
Kwani gari ya Savana nani amenunua?
Ndugu zangu, nywele sasa wacha propaganda.
Mano gachwa bwana.
Hizo ni propaganda. Hizo ni propaganda mosi. Hizo ni propaganda.
Ati Raila alinunua basi.
Lazima tuseme sema kweli.
Mvua ikanyesha.
Tafadhali.
Kwani mvua yenye sangi? Raila akinunua basi na mvua itanyesha.
Tafadhali. So mnataka tuendelee tu hivi na
Mvua ni baraka.
Mos, wawuo mondo wuo. Kara wawuo ka.
nataka kusema hivi. Mambo ya football, mambo ya football. Kama kuna mtu ambaye anaweza pewa kongole na heko na heshima ya hali wa juu ni Mheshimiwa Ababu Namwamba. Na nitakwambia sababu namna Ababu Namwamba anafaa kuheshimika na sababu zangu.
Huyo ni mtoto wetu. Ako wapi bibi ya Kiptum?
Wewe.
Tulia bwana, wache kumbafu bwana. Masai wache jinga.
Masai ni Masai.
Wapi bibi ya Kiptum?
Si uende ulize mahali Kiptum hapo. Hapo kuna Kiptum.
Mwelewe tu, unajua Masai. Masai ni Masai.
Unajua Masai wanafikiria polepole, mwelewe.
Nasema hivi.
Mwelewe tu, unajua Masai.
Wacha tuzungumze, sina shida.
Masai ni Masai.
Nataka kusema hivi. Ababu Namwamba ndio mwanasiasa na ndio waziri wa kwanza kwa sport ya Kenya kukuja na Sport Act ya kwamba tunataka club license. Ababu Namwamba. Ababu Namwamba ndiye amekuja na kitu ambayo talanta, inaitwa Talanta Hela.
Talanta.
Mheshimiwa Ababu Namwamba. Na kwa sababu Ababu Namwamba anatoka maeneo ya magharibi ya Kenya, mahali kuna mchezo ya football na rugby na kadhalika, alijua kwamba nikileta haya nitasaidia Nyanza na Western nikiinua na pwani la nchi, kwa sababu wanacheza mpira ya miguu na imesahaulika. Mheshimiwa Ababu Namwamba. Na kwa sababu wale watu wa chuki ambao wengine wanasema tutamapa wakamtimua Ababu Namwamba, wakati walijisanya wakasema Ababu Namwamba sijui anadhulumu sijui wanariadha, kwa sababu Ababu Namwamba alichukua pesa kwa doketi yake akaweka akapamp kwa football, wakaona kwamba Wajaluo na Mluya anaenda kuinuka, wakaanza kupiga Ababu Namwamba vita. Na hizo vitu nafaa kuzungumzia hapa.
Kabisa. Piga makofi bwana.
So ukiwa hapa kuwa kwa sababu, kwa nini mimi nazungumza? Sizungumzi kwa sababu nazungumza tu. Mimi si mwana kandanda. But Ababu Namwamba ndiye aleta hii, hata hii mambo ya chana ambayo mnasema wachezaji juzi walipewa milioni 1. Kama sio Ababu Namwamba aliwenga msingi, haingekuwa. Hiyo ni project ya Mheshimiwa Ababu Namwamba.
Wewe.
Hapo ni ukweli.
Mtoto wetu.
Hapo ni ukweli.
Kwa sababu Ababu Namwamba ana understand mambo ya football Kenya na ana understand mambo ya rugby. Tunawekewa watu kama Senema Hapa Kenya kama Mvurya. Mvurya anafanya project ya watu fulani kutoka Rift Valley. I will not fear to say. Ndio maana unaona riadha inapewa pesa mingi. Football wananyamaza. My friend, then unapata two term. We cannot vote William Ruto 2027.
Kabisa. One term.
Yes. One term.
One term.
Sisi wajinga.
One term.
Tunataka football Kenya, football ya
Bila break.
Niko one term.
miguu, michezo ya miguu ipewe bilioni 1. My friend, si ati club moja ati ikishinda anapewa 4 million.
Kabisa.
What is 4 million? What is 1 4 million?
Money.
Kwa sababu 4 million budget ya club haiwezi tosha. Tunataka jinsi wana support mambo ya riadha na pesa zao na nguvu zao, the same same wa support masuala ya michezo ya miguu, wapewe masuala ya kandanda pesa, wache kutudanganya. CHAN saa hii wanatafuta AFCON, mtu anajenga hoteli Ngong Forest, then wewe unadanganywa hapa ati itakuwa anasaidia Mkenya. Si Mkenya, ni buroka ya wanasiasa. It is high time Muluya, Mjaluo, Mkisii na Mpwani tuulize pesa ya football kwa nini haipatikani na pesa ya riadha inapatikana.
Na Eastern.
My friend, lazima tuheshimu mheshimiwa wale viongozi ambao wanasaidia Wakenya. Mambo ya football, kama kuna mtu amenyorosha, Ababu Namwamba, mtu asikudanganyi. Mvurya amejua nini? Murkomen anajua nini?
Hakuna.
Ule alikuwa anaitwa sijui Fatuma, sijui alikuwa nani, ule alikuwa ya Uhuru Kenyatta, wale girlfriend walikuwa wanajua nini?
Hata Duale anajua.
My friend, nikimalizia, angalia afya saa hii, angalia Duale. Duale amesomea nini? Biashara. Ni nini atafanya kwa health?
Ngamia.
Ndugu zangu, it is high time Muluya na Mjaluo, fungua macho. Namaliza nikiambia vijana wa Luo Nyanza, tutafute Daktari Raymond Omolo, kwa sababu Omolo ana empower vijana, Omolo ana empower wamama.
Kabisa.
Omolo sio mwanasiasa ambaye ni cartel.
Yes.
Tumechoka kupelekwa maandamano na kuuliwa. It is high time tufuate vijana barubaru kama Omolo.
Kabisa. Hapo. Raymond.
Tunataka Raymond kwa sababu ajenda Raymond ni moja, kuempower watu.
Yes. Nataka kuja.
Raphael Tuju alisaidia watu Raila akasema ni msaliti. Alisaliti mama ya nani? It is high time tuite network yetu juu. Vijana, fuatilia vijana ambao wanasaidia. Asante sana, Mungu awabariki.